Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, niko na Richard Mtangi, mmoja wa mabondia hatari, mmoja wa mabondia yani kaskazi kutoka pale Mafia Boxing Promotion. Bana, lakini ana muda mrefu sana hajaonekana kwenye fight kama vile ilivyo mabondia wenzake walivyokuwa wakishiriki fight mbalimbali. Mashabiki na wadau walikuwa wakijiuliza vipi Richard Mtangi yuko wapi? Ametoka Mafia au hayupo? Au vipi ameacha boxing kwa sababu hawamuoni. Ni kitu ambacho kilikuwa si cha kawaida, watu walikuwa muda mrefu hawamuoni, ushaelewa maana. Leo hii tarehe 28 mwezi huu hapa tumekuja katika mkutano wa waandishi wa habari kwa ajili ya kutambulisha fight ya tarehe 28 ambao na yeye mwenyewe ni miongoni mwa bondia waliopo chini ya Mafia Boxing Promotion watakaocheza fight hiyo. Hapa ninachotaka kumuhoji na kumuuliza kupata taswira halisi ya fight ya tarehe 28. Kwanza anacheza na nani? Umesikia anacheza na Muhindi.
Nice.
Ehe, sawa. Pili, vile vile kutueleza kitu gani kilichokuwa kinamfanya asionekane mpaka wadau wakawa wanajiuliza hayupo Mafia au bado yupo. Ushaelewa. Mambo vipi?
Bwana fresh bwana.
Kazi kazi.
Bwana kazi kazi.
Inakuwaje?
Mungu anasaidia alhamdulillah. Kama hivi naona tumeonana tena bwana UKC baada ya miezi michache au miezi mingi. Tumekutana tena leo ndani ya Magomeni City Center Hall. Karibu sana Magomeni bwana.
Kazi kazi. Vipi kambi ya Ifakara ilienda vizuri lakini?
Bwana nashukuru Mwenyezi Mungu kambi ilienda vizuri. Tumejiandaa vya kutosha na nilikuwa nipo najiandaa kabla ya kambi. Kwa hiyo nadhani kwenye kambi ilikuwa ni maandalizi tu ambao ya moja kwa moja kuelekea ndani ya fight.
Vizuri sana. Hebu tuambie ulikuwa wapi? Kwa nini ulikuwa uchezi fight? Ulikuwa uonekani kama mabondia wenzako walivyokuwa wanaonekana mpaka watu na mashabiki na wadau wakawa wanajiuliza vipi kulikoni kuhusiana na Richard Mtangi?
Unapozungumzia la taswira ya Richard Mtangi ni maana ya professional kwenye boxing. Mimi ni bondia ambaye professional na ni bondia mwenye malengo makubwa na ni bondia mwenye kuangalia mbele. Ndani ya kutokucheza kwenye hizi fight ilikuwa nipo kwenye kujipanga kwenda kwenye kucheza fight ya nje. Kwa bahati mbaya ule bondia alipata majeraha, kwa hiyo ile fight ikabidi ife. Kwa hiyo ilikuwa ndani ya mwezi wa 12. Kwa hiyo ilikuwa management yangu ikashindwa kunipatia fight ndani ya kuja kucheza Tanzania kwa sababu kuna fight ya kucheza nje. Kwa hiyo baada ya hapo ilikuja fight ya knockout ya mama season 3, basi tukaamua tuamke nayo hii, tuanze nayo hii mwaka.
Vizuri sana. Lakini mambo mengine yote fresh shwari kabisa.
Bwana nashukuru Mwenyezi Mungu.
Hakuna mitikasi yoyote au shortcut yoyote ambayo ilikukwaza labda ikakufanya usionekane tofauti na hivyo unavyoeleza?
Hii ni biashara bwana ya boxing, hii ni biashara kati ya management yangu na mimi pia. Kwa hiyo kutokuonekana muda mrefu management yangu ndio naratibu na alikuwa tupo kwenye kujiandaa kwenye fight ya nje. Kwa bahati mbaya ile fight iliweza kuharibika baada ya bondia kupata injury. Kwa hiyo baada ya hapo tumeamua tufungue mwaka na season 3 ya knockout ya mama, na sisi ndo wenye knockout yenyewe, yani tunavyoonekana inaonekana knockout. Kwa hiyo tumefungua knockout ya mama tarehe 28 Ijumaa. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu na mashabiki zangu mjiandae kuja siku hiyo tarehe 28. Nadhani kutakuwa Richard mpya kwa sababu Richard yuko anaenda kwenye level kubwa. Kwa hiyo nadhani amerudishwa tena ndani kwenye kucheza game za ndani. Kwa hiyo nadhani ndaonyesha kitu kikubwa. Na kama kawaida tu jamani, knockout ipo. Sidhani kama bondia huyu anaweza akahimili mikiki mikiki na fujo zangu. Kwa hiyo tuombe Mungu tukutane tarehe 28 inshallah kila kitu kitakaa sawa, knockout ya uhakika. Na nadhani boxing sasa hivi inazidi kubadilika, mashabiki zetu wanazidi kupata hamasa. Maana zamani kwa bondia ilikuwa hawezi kukaa na mtu yote ambaye anaeleweka. Bondia zamani kwa anaonekana muuni, bondia zamani kwa anaogopeka hata akipita, lakini sasa mabondia tunaheshimika na tunalea familia zetu kupitia kipato cha boxing. Kwa hiyo boxing inaenda kukua, ila tu sana sana tunachokiasa mabondia tuzidi kufanya mazoezi na tuzidi kubadilika. Tuzidi kubadilika. Tusicheze hivyo hivyo kila siku. Tuzidi mechi inavyozidi kuongezeka basi kiwango chako kizidi kukua, mradi uweze kuwashawishi mashabiki na mabondia pia tupate mabalozi wa kampuni tofauti tofauti. Kama mabondia wengine nimeona amepata kampuni tofauti tofauti, kuna Ibra Mafia yuko Maisha Keshas, kuna Said Chino yuko Maisha Keshas. Kwa hiyo nadhani mabondia azidi kufanya mazoezi zaidi, ili mradi uje kupata ubalozi, ili mradi tuzidi kuwashawishi watu wakubwa zaidi, kama vile tuweza kumshawishi rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Okay, una mpango gani kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania, au ndio umeamua kucheza mabondia wa kimataifa tu? Kuna mabondia wengine wakali katika uzito wako kama kina Hassan Mwakinyo, wakina Mfaume, kina nani, una mpango gani nao?
Mimi sina haja ya fight za ndani. Nishatengeneza jina, nishakuwa na jina, sina haja ya fight ya ndani. Nachoangalia ni malengo yangu tu kufikia wapi ninapotaka basi kwa sasa. Kwa hiyo nadhani bondia anaonekana mkubwa anapocheza mechi za kimataifa, mradi aende kujitangaza, sio kucheza fight za ndani.
Okay, kwa kumalizia, una kipi cha kuambia mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi, wategemee nini kuhusiana na fight yako mwezi huu tarehe 28 hapa hapa City Hall Magomeni Sokoni?
Nadhani mashabiki zangu watakuwa wamenimisi sana ndani ya muda mrefu kwa sijaonekana, na wanajua tu kwa Richard Mtangi anapoingia ni knockout ya uhakika. Nadhani bila shaka nitakuwa nimeongeza udambu udambu kwenye aina ya mapishi ambayo ndio nimekuja nayo safari hii, ila knockout itakuwa ya uhakika. Kwa hiyo nachoomba tu mashabiki zangu wawahi kufika mapema, maana mtu anaweza akashangaa kafika chini mlangoni pale na tiketi afu na pambano ikalimeisha. Kwa hiyo nachoomba tu mashabiki zangu wazidi kusogea kwa wingi tarehe 28, Duma aliyejeuliwa anarudi kazini.
Asante sana. Naamini fight itakuwa nzuri na kila kitu kitaenda vizuri, au sio bwana?
Fanya namna hii.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.